Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri basi utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Nataka leo tumalizie somo letu linalosema imani ya Kikristo. Kumbuka tumekuwa tukiangazia Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 15. Tumekwisha kuangalia mambo mengi ya kimsingi. Of course huwezi ukazungumza yote ukayamaliza yote, huwezi ukaingia kwa undani ukachambua kila kitu, lakini walau leo tu tuzungumze machache ambayo yanatujengea picha, ili siku na wewe unapopata nafasi ukasoma basi Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 uelewe. Na kama nilivyosema, imesheheni mambo mengi yanayohusiana na imani yetu sisi wa Kristo. Kumbuka mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inatenda kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe ukaweza kuunganishwa. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye unasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini pia umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza, na zaidi ya yote umekuwa ukiwafundisha na kuwashirikisha kile ambacho mwenyewe umejifunza. Kwa hiyo nakupa hongera sana sana. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya usaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tunasema asante kwa maombi yako. Asante kwa kusimama na sisi. Wewe ni nguzo muhimu sana katika hii kazi ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ametuachia ya kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Mwisho, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Ngoja nikwambie siri moja. Kila mara unapokuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, maana yake ni kwamba unaachilia imani yako kwa Mungu, na Bwana Yesu anasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa hiyo moyo wako unakuwa uko mikononi mwa Mungu, na kwa maana unamruhusu yeye kujishughulisha katika uchumi wako na yeye kuwa chanzo chako. Unapoacha kutoa katika ufalme wa Mungu, unapoacha kumwamini Mungu na mapato yako, maana yake ni kwamba unamfungia asiwe chanzo cha mapato yako, na kwa maana hiyo unajiweka katika nafasi ngumu. Kwa hiyo nikupe hongera sana wewe ambaye umefanya maamuzi, hongera sana sana. Baada ya kusema hayo, basi nataka tuende kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 15, alafu tutaangalia moja kwa moja, tuanzie mstari wa 50. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 50. Anasema hivi: ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi labda nirudi nyuma kidogo. Tulikuwa tuko kwenye mstari ule wa 44. Alikuwa anazungumzia aina ya miili. Anasema upande wa mwili wa asili ufufuliwa mwili wa kiroho, sio mwili wa roho, mwili wa kiroho. Ikiwa uko mwili wa asili, basi na wa kiroho pia uko. Tukaona kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alipofufuka alikuwa na mwili wa kiroho, ulikuwa una mifupa na nyama, lakini ulikuwa hauna damu. Kwa hiyo anasema ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu atakuwa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho yani Kristo ni roho yenye kuuisha. Lakini hautangulii ule wa roho bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo wa mbinguni. Kwa hiyo watu ambao hawajazaliwa mara ya pili wanafanana na Adamu aliyetoka katika udongo. Watu waliozaliwa mara ya pili wanafanana na Kristo aliyetoka mbinguni. Anasema na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, yani Adamu zamani, kadhalika tunachukua sura yake, ama tumechukua sura yake yeye aliye wa mbinguni, yani Kristo. 50 anasema ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Kwa hiyo anasema nyama na damu. Kumbuka nilikwambia Bwana Yesu alipofufuka alikuwa ana nyama na mifupa, haijasema nyama na damu. Kumbuka pia Adamu alivyochukuliwa ubavu kutoka nani, ubavu uliochukuliwa kutoka nani, ubavuni mwake na kumtengeneza Eva.
Alivyomwona akasema huyu ni mfupa wa mfupa wangu na nyama ya nyama yangu. Na kwa maana hiyo basi anasema, ndugu zangu nisemalo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika. Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia, na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na nao huu wakufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wakufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Kuwapi ewe mauti kushinda kwako? Uwapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Sasa ngoja nirudi nyuma kidogo tuchambue mambo machache hapa. Kwa hiyo anasema damu na nyama haviwezi kurithi ufalme wa Mungu. Ndio maana mwisho wa siku anasema kwamba ndio maana roho zetu sasa hivi zina operate, zinatenda kazi katika ufalme wa Mungu. Lakini mara nyingi miili yetu imekuwa inashindwa. Kwa hiyo miili yetu itakapobadilika, itakapovaa kutokufa, na wale waliokufa ambao miili yao imeharibika itakapovaa kutokuharibika, maana yake ni kwamba itageuzwa, tutakuwa tuna miili ya utukufu, na hii miili ya utukufu sasa itaweza kuenenda katika ufalme wa Mungu. Alafu anasema angalieni na waambia siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika. Kwa hiyo anasema hatutalala sote. Kumbuka nikwambia mitume wanapotumia neno kulala wanazungumzia habari ya kulala mauti ama kufa. Kwa hiyo anasema watu wote hawatakufa. Sasa kuna kamchezo kanaendelea hasa kwenye Wakristo. Wanasema kila nafsi itaonja mauti. Kitu cha kwanza, hakuna mstari unaosema kila nafsi itaonja mauti. Mstari wa namna hiyo kwenye Biblia haupo. Biblia inazungumza kwenye Waebrania mlango wa 9 mstari wa 27, tuende tukaangalie pale. Okay. Sasa nafahamu huo mstari unapatikana katika kitabu cha majirani zetu Waislamu, Korani, lakini katika Biblia hakuna mstari unaosema kila nafsi itaonja mauti. Sasa ni vizuri tukawa waangalifu, maana vitu vingine vinasemwa sana kwenye kanisa kiasi kwamba saa nyingine tunadhania kwamba viko kwenye Biblia. Kwa hiyo ukienda Waebrania 9 mstari ule wa 27 anasema hivi. Anasema na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukua dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Anasema na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, watu wanawekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Hajasema watu wamewekewa kwanza tarehe ya kufa. Amesema kwamba watu huwa wanakufa mara moja na wakishakufa ni hukumu. Sasa kama unakumbuka vipindi kama vitatu vinavyopita nilikusomea Waebrania mlango wa 2 mstari wa 9 mpaka ule wa 10, tukaona kwamba Kristo alionja mauti kwa ajili ya kila mtu. Kwa hiyo ungesoma mstari hapa anasema na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye. Sasa Kristo alipokufa ina uhusiano gani na sisi katika kuishi ama kutokufa? Angalia kwenye Wakorinto wa kwanza tena tunarudi, na Wakorinto wa pili tunarudi, alafu tunakwenda ule mlango wa 5, Wakorinto wa pili mlango wa 5 na mstari ule wa 14 mpaka wa 15. Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 14 hadi wa 15 anasema hivi: maana upendo wa Kristo watubidiisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote. Huyo nani? Kristo, ambaye alikufa mara moja tu, alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Kwa hiyo anasema kifo cha Kristo kinahesabika, Kristo alipokufa maana yake ni kwamba mbele ya macho ya Mungu inahesabika tulikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Kwa hiyo anasema Kristo alipokufa inahesabika wote tulikufa. Kwa hiyo tungeamini kwamba Kristo alionja mauti kwa ajili ya kila mtu, maana yake tusingekuwa na sababu ya kuonja mauti. Lakini watu hawaamini. Kwa nini hawaamini? Hawaamini kwa sababu hawahubiriwi. Kwa nini hawahubiriwi? Kwa sababu hakuna wahubiri wa kuhubiri wa ukweli. Na hata wale wahubiri wanaona ukweli kwamba mauti imeshindwa, mauti imebatilishwa na Kristo, wanaogopa kushambuliwa na watu, wanaogopa kusemwa vibaya na watu, wanaogopa kuitwa machizi, wanaogopa kuitwa mataira, badala ya kutia msimamo na kusema no, nitazungumza kile ambacho neno la Mungu linasema. Kwa hiyo anasema yes. Kwa hiyo Kristo alionja mauti kwa ajili ya kila mtu. Na Biblia inasema Kristo alipokufa inahesabika watu wote walikufa. Kwa hiyo yeyote atakayeamini kwamba Kristo alipokufa na mimi nilikufa pamoja naye, huna sababu ya kuonja mauti tena. Kumbuka, msisitizo hapa ni ukiamini, ukiamini, ukikubaliana, ukiamini, ukiamini, ukiamini. Unasema lakini mbona watu wanakufa? Kwa sababu hawajaamini. Kwa nini hawaamini? Kwa sababu hawajahubiriwa. Kwa nini hawajahubiriwa? Watu wengi, watumishi wengi hawajui huo ukweli. Sijui kama unanielewa. Okay, ngoja nirudi tena kwenye Timotheo wa Okay, ngoja tena tufanye hivi. Najua twende Waebrania 2. Nikuonyeshe kitu. Twende Waebrania mlango wa 2, alafu tutaanza kusoma ule mstari wa ngapi? Waebrania mlango wa 2, nianze mstari wa 14. Anasema hivi: basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, kumbuka kabla Yesu kufufuka alikuwa na damu na mwili. Anasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo, yani Kristo, alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi aliyekuwa na nguvu za mauti ameharibiwa. Kwa hiyo ina maana hana uwezo wa kuua tena. Anasema awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Kwa hiyo anasema kupitia hicho alichokifanya Bwana wetu Yesu Kristo kumharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti kwa njia ya yeye kufa, maana yake ni kwamba ametuweka huru kutoka katika hofu ya mauti. Kwa hiyo Ibilisi hawezi kuua. Lakini tunaenda tunapiga hatua. Twende kwenye Ufunuo. Ufunuo mlango wa kwanza. Amemtokea Bwana Yesu, amemtokea Mtume Yohana, alafu nasoma mstari wa 17 tena mpaka wa 19. Anasema nami nalipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa na tazama ni hai hata milele na milele. Nilikuwa nimekufa na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Kwa hiyo aliyekuwa na nguvu za mauti Ibilisi ameharibiwa, hana hiyo nguvu ya mauti tena. Alafu anasema funguo za mauti na kuzimu ninazo mimi Yesu. Sasa kumbuka Yohana 10:10 anasemaje? Nalikuja wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa hiyo kama Ibilisi hana nguvu ya kuua na Bwana Yesu tayari ana funguo za mauti na za kuzimu na yeye mwenyewe haui, anatoa uzima, then kwa nini watu wanakufa? Watu wanakufa kwa sababu ya maneno ya vinywa vyao. Watu wanakufa kwa sababu ya maneno ya vinywa vyao. Nimejuaje? Nimejua kwa sababu kitu cha kwanza kusoma Mathayo 12:37 anasema kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Lakini ukienda ukasoma pia kwenye Mithali 18:21, Mithali 18:21 utaona anasema wazi kabisa. Kwenye Mithali 28 anasema hivi, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Kwa nini watu wanakufa? Watu wanakufa kwa sababu ya maneno yao. Wanatamka mauti badala ya kutamka uzima. Lakini wangejua huu ukweli kwamba aliyekuwa na nguvu za mauti Ibilisi alishaharibiwa, na wangejua ukweli kwamba Kristo anazo funguo za mauti na za kuzimu, na kwamba Kristo alikuja tu na uzima kisha tunao tele, wangechagua uzima kama inavyosema katika Kumbukumbu la Torati 30:19. Wangezungumza uzima, wangesimama katika uzima, na kwa maana hiyo wangeweza kuishi mpaka siku ambayo Kristo angekuja. Unasema lakini Kristo atakuja lini? Anaweza akaja hata leo usiku, anaweza akaja kesho, anaweza akaja wiki ijayo, anaweza akaja miaka 10 inayokuja, miaka 100, miaka 200. Lakini unachojua ni hicho kwamba Paulo anasema hatutalala sote. Kwa lugha nyingine hatutakufa sote. Manake wako watakaosalia na Kristo atakapokuja atawakuta hai. Kwa hiyo ule mstari unasema kwamba kila nafsi itaonja mauti, si kweli. Elia hakuonja mauti, Enoch hakuonja mauti. Na kwa maana hiyo Paulo pia anarudia, anasema turudi tena Korinto wa kwanza 15, anasema kwamba hatutalala sote, kwa lugha nyingine hatutakufa sote. Kwa hiyo huyu anayetaka kukufundisha kwamba kila mtu ataonja mauti anakudanganya. Hasomi Biblia, hakuelezi ukweli. Kwa nini usichague tu leo hii rafiki ukaamua kukubaliana na Biblia? Unasema lakini sasa mwalimu, nikiamua kukubaliana na Biblia nikaamini kwamba sitakufa, nikifa je? Sulikuwa ufe tu tangu hapo. Kwani kuna shida gani? Unajua mimi watu wananifurahishaga sana. Wewe kabla hapo ulikuwa ufe tu. Umesoma kwenye Biblia kwamba mauti alikuwa na nguvu za mauti ameharibiwa, ameangamizwa. Lakini sio hivyo tu, umesoma kwamba mauti imebatilishwa na kwamba sasa hivi uhai usiokuwa na kifo umefunuliwa. Si uamini, unasema nikiamini, lakini mwalimu naogopa nikiamini nitakufa. Si ulikuwa ufe tu. Lakini vipi kama ungeamini alafu kaishi?
Nakumbuka story moja, sijui na ukweli kiasi gani, lakini nilikutana wakati nakuwa kwamba wanasema wakati fulani Mwalimu Nyerere alikuwa akiongea na Samora Machel. Samora Machel, kwa wale wasiojua, alikuwa ni rais wa taifa la Msumbiji. Na wakati wanaongea, Samora Machel alikuwa ni mkomunisti, haamini kama Mungu yupo. Na Mwalimu Nyerere alikuwa ni anaamini kwamba Mungu yupo kwa sababu ni Mkristo. Kwa hiyo wakati wanazungumza, Mwalimu akamwambia Samora Machel, akaambia Samora, ni bora ukaamini kwamba Mungu yupo alafu ukifa ukakuta hayupo, kuliko ukaamini kwamba Mungu hayupo alafu ukafa ukaenda ukamkuta. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Kwa hiyo na mimi nataka nikwambie kitu hicho hicho, kwamba ni bora ukaaminia kwamba Yesu alifuta mauti, na kwa maana hiyo ameshinda mauti, na hivyo wewe umeshinda mauti, huna sababu ya kufa, alafu ikatokea ukafa, ulikuwa ufe tu, kuliko ukasema huamini kuhusu uzima usiokuwa na kifo alafu ukafa, alafu ukaenda upande wa pili ukakuta Mungu akwambia kwamba ulitakiwa usife, ulitakiwa uishi milele. Huna hasara yoyote ukiaminia uzima. Ndio maana Mtume Paulo anazungumza kwa ujasiri, anasema hatutalala sote. Angalia ule mstari wa 50 tena. Anasema ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Anasema angalieni na waambia ninyi siri. Anasema ni siri, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote lakini sote tutabadilika. Anasema hatutakufa sote lakini sote tutabadilika. Anasema hatutakufa sote lakini sote tutabadilika. Nimesema niliache liingie namna hiyo. Kwa wewe uko kwenye kundi gani? Wale watakao kufa ama wale ambao hawatakufa? Uamuzi ni wako wako. Anasema angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote lakini sote tutabadilika. Kwanza tutabadilishwa, tutapewa miili ya utukufu. Anasema kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tuliosalia tutabadilika, kuvishwa miili ya nini? Miili ya utukufu. Anasema maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huo wa kufa uvae kutokufa. Anasema ni lazima, lazima huu unaoharibika uvae kutokuharibika, na lazima huu unaokufa uvae kutokufa. Kwa hiyo miili yetu kuvaa kutokufa ni lazima, sio ombi, ni lazima. Miili inayoharibika ni lazima ivae kutokuharibika. Sasa unaweza ukaamua sasa hivi ukaingia ukashiriki hilo sasa hivi, ama ukasubiri ufe alafu uje ufufuliwe alafu ubadilike. Uamuzi ni wa kwako. Anasema basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo, ngoja naomba mstari ni usome kwenye Biblia ya 55 na 56, nisome kwenye Biblia labda ya tafsiri ya Neno, tuone anasemaje. Tafsiri ya Neno anasema hivi. Anasema kwa hiyo mwili huu wa kuharibika utakapovaa kutokuharibika, nao huu mwili wa kufa utakapovaa kutokufa, ndipo lile neno lililoandikwa litakapotimia, mauti imemezwa kwa kushinda. Hiyo sentensi hapa inanipa shida kidogo, inanipa ukakasi. Ngoja nisome kwa Biblia habari njema nione anasemaje. Anasema basi mwili huu wenye kuharibika utakapojivalia hali ya kutokuharibika, na kile chenye kufa kitakapojivalia hali ya kutokufa, hapo ndipo litakapotimia lile neno lililoandikwa, kifo kimeangamizwa, ushindi umekamilika. Asante sana, hii imekaa vizuri kabisa. Kifo kimeangamizwa, ushindi umekamilika. 55 anasema kifo, ushindi wako uko wapi? Uwezo wako wa kuumiza uko wapi? Anasema kifo hupata sumu yake katika dhambi, nayo dhambi hupata nguvu yake katika sheria. Naona hiyo? Anasema kifo hupata nguvu yake katika dhambi, nayo dhambi hupata nguvu yake katika sheria. Kwa sheria ndiyo inayoipa dhambi nguvu, na dhambi ndiyo inayo nini? Inayosababisha mauti. Kwa hiyo kwa lugha nyingine unasema ukirudi kwenye sheria maana yake unajirudisha kwenye mauti. Na hii ya sheria ya Torati hapa, twende kwenye Wakorintho wa pili 3. Wakorintho wa pili mlango wa 3, alafu nitaanza kusoma ule mstari wa 6. Of course mstari wa 5 anasema si kwamba tutosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. 6. Naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko, yani sheria, bali wa Roho, kwa maana andiko huua, bali Roho huuisha. Sasa basi, ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Kwa anasema ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe, hii huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ni ipi?
Tukitoka hapo tutarudi twende kwenye Kumbukumbu la Torati mlango wa 4. Kumbukumbu la Torati mlango wa 4, alafu tutasoma mstari wa ngapi? Nianze wa ngapi? Wa 13. Anasema hivi. Okay, anazungumzia wana wa Israeli. Okay, naanza mstari wa 12 hadi wa 13. Anasema Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto, mkaisikia sauti ya maneno, lakini hamkumuona umbo lolote, sauti tu. 13. Anasema akawahubiria agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Kwa hiyo ina maana anapozungumzia huduma ya mauti iliyoandikwa katika mbao mbili za mawe, anazungumzia amri 10, yaani agano la kale. Kwa hiyo tukiwa na hilo kichwani, sasa turudi kwenye Wakorinto wa pili tena. Alafu Wakorinto wa pili mlango wa 3, tusome ule mstari wa 7 tena. Mstari wa 7 anasema hivi: basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe, tunafahamu hiyo nini? Ni amri 10, Agano la Kale. Anasema ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Kwa hiyo anasema amri 10 ni huduma ya mauti. Na ndio maana kwenye Wakorinto wa kwanza 15:56 anasema torati au sheria ama amri 10 ndio inayoipa nguvu dhambi, na dhambi ndio inayosababisha mauti. Kwa hiyo ungeweza kusema torati, sheria, amri 10 inasababisha mauti. Kwa nini? Kwa sababu hii. Tuende tukaunganishe kwenye Warumi 7. Na muda umeisha. Warumi 7, alafu nianze mstari wa 5, anasema hivi: kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya torati ama sheria zilitenda kazi katika viungo vyetu, hata mkazalia mauti mazao. Bali sasa tumefunguliwa kutoka katika torati, tumeifia ile hali iliyokuwa ikitupinga, ili si tupate kutumika katika hali mpya ya roho, si katika hali ya zamani ya andiko. Alafu anasema hivi, tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Umeona hiyo? Dhambi bila sheria. Mwingine anasema dhambi bila amri 10, dhambi imekufa. Alafu anasema nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria ama amri 10, ila ilipokuja ile amri dhambi ilifufuka nami nikafa. Nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti. Kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya, na kwa hiyo ikaniua. Basi torati ni takatifu, na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. Basi je, ile iliyo njema ilikuwa mauti kwangu mimi? Hasha, bali dhambi ili ionekane kuwa ni dhambi hasa ilifanya mauti ndani yangu kwa njia ya ile njema, yani sheria amri 10, kusudi kwa ile amri dhambi izidi kuwa mbaya mno. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba dhambi inapewa nguvu na torati na dhambi inaua. Kwa hiyo torati inaua, ndio maana inaitwa huduma ya mauti. Kwa hiyo tenda Wakorinto wa kwanza 15, tumalizie tena mstari wa 57 sasa. Mstari wa 57 anasema hivi, ama 57 anasema lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema ashukuriwe Mungu anayetupa kushinda. Maana yake ni Kristo alishinda kwa niaba yetu. Kristo alishinda kwa ajili yetu. Kwa hiyo nikiamua kukubaliana na kile alichokifanya, na mimi napata ushindi. 58 anasema basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Okay, rafiki, katika Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 tumezungumza mambo mengi. Ni mlango ambao umesheheni mambo mengi. Sio tu kwamba unakujulisha maisha yako ya sasa hivi, sio tu kwamba unakujulisha imani yako kwa Kristo, lakini pia anakueleza hata maisha ya mbeleni atakavyokuwa, na anakueleza kazi ambayo Kristo aliifanya. Inazungumza mambo mengi, inazungumzia kufufuka kwa wafu na kadhalika. Kwa hiyo ushauri wangu, sikiliza tena na tena, lakini muombe Roho Mtakatifu pia akufunulie. Kuna mambo ambayo mengi sijayagusa hapa, mengine sijayagusa kwa sababu naamini kanisa bado halijafikia kimo cha kuweza kuyaelewa na kustahimili. Kwa hiyo tunazungumza kwa kupita pita. Ingekuwa kanisa limekomaa na kufika katika kimo cha kuweza kustahimili, tungeyazungumza. Na yako umuhimu yako wazi, tusema tunayaruka tu, tunamezea mezea namna hii. Lakini nilisema nikusogezee kidogo ili na wewe upate kitu. Kwa kama unanisikiliza na hujatoa maisha yako kwa Yesu Kristo, hujazaliwa mara ya pili, fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, ninaamini kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Ulikufa msalabani, ukaondoa dhambi zangu zote, kisha ukafufuka na kunifanya mimi kuwa mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana.
Ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera kwa hayo maombi mafupi kabisa na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, ana uwezo wa kukutunza mpaka siku ile kubwa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi mpaka hapo tumefika mwisho rafiki, katika uchambuzi wa mlango wa 15 wa Korinto wa kwanza. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.